Sasa tunaanzia hapa nyumbani kwa Denzel, na leo amerudi nyumbani na mkewe anaitwa Alicent, na Denzel anamwambia kuna surprise amemwandalia huko ndani, ataenda kujionea mwenyewe. Sasa walipoingia ndani, kuna mtoto Celine anamkimbilia babake na kumkumbatia, huku Denzel anamwambia Alicent kuwa anakumbuka birthday yake ya mwisho alienda kusherehekea katika kituo kimoja cha watoto yatima, na huku alikutana na mtoto mzuri ambaye ndio huyu hapa anaitwa Celine, na anataka kumwathiri kama binti yake wa kumzaa, maana ametokea kumpenda sana. Na Celine anamkumbatia Alicent, ila inaonekana damu zao haziendani kabisa. Mtoto anamchangamkia mama yake na kumsifia ni mrembo sana, ila Alicent ni mkavu kinoma. Denzel akaondoka na kuacha huku nyuma, na Alicent anamuuliza mbona anamchangamkia sana, na nani kamwambia kavaa wigi. Hizo nywele zinaonekana sio halisi, ni za kuwekea, ndio maana. Hivyo ndivyo mlivyofundishwa huku kituo cha kulelea watoto yatima eh? Yaani unajua kutofautisha nywele halisi na wigi. Una miaka mingapi? Na miaka 7, ila next month natimiza miaka 8. Sasa hapa tunaona Celine hapendwi na mama yake Alicent. Bidada anaongea na mume wake kwa ujio wa Celine hajafurahishwa nao, na isitoshe atasababisha kuyumba kwa mahusiano yao, na suala la kumwadapti aachane nalo. Denzel anasema Celine ni binti mzuri sana toka alivyokutana naye, na isitoshe aliahidi kumtunza akiwa mkubwa, atamwambia kuwa wao sio wazazi wake wa kumzaa. Na mara Celine anakuja na wanaagana naye. Sasa mapema asubuhi binti Celine yupo mezani anapata kifungua kinywa, na anakuja babake na kumuuliza mbona hajajiandaa kwenda shule mpaka sasa hivi, na Celine anakosa majibu. Baba anamtaka mkeo amwandae mtoto aende shuleni, na Celine akamwambia babake aketi apate chai. Baba anasema anawahi kazini, hivyo watakutana baadaye, na wakaagana. Sasa paka akiondoka panya utawala. Alicent akampokonya mkate Celine, na huku akisema alipokuwa na umri kama wa kwake alikuwa anaamka asubuhi sana na kumsaidia mama yake kufanya kazi na kupika pia. Ila Celine anajikuta Malkia Elizabeth, sio? Yeye mtu mzima amke amwandalie chai mume wake aje kunywa yeye, na kuanza tu kumuita mami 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 mami. Yaani kabla sijafungua macho yangu, hebu potea hapa mara moja, nisijaribu sura yako, toka hapa. Na Celine akaondoka huku mama akijinywea chai kwa raha mustarehe. Alicent ametembelewa na shoga yake Vera, wanapiga story, na mara anakuja Celine katoka sokoni kununua mahitaji ya ndani, na Celine kachoka kinoma, anataka kumuonesha mama yake alivyonunua, akawa anajifuta jasho usoni. Alicent akamaindi akamwambia ndio nini hiki? Anataka kumpaka majasho yake yanayonuka, akamtimua aondoke mbele ya macho yake kabla hajamzabua. Vera anamshangaa sana besti yake na kumwambia yule ni mtoto, yeye anakuwa mkali kupita kiasi. Ila Alicent anadai Celine hana utoto wowote, anajiendekeza tu. Celine yuko jikoni ameagizwa akatekate vitunguu na apike before Denzel hajarudi kazini. Ila Celine anasema yeye hajui kukata vitunguu, anamuomba mama yake amfundishe bana. Ila Alicent anamwambia mama yake yuko wapi? Kwa yeye sio mama yake, kwani yuko kituo cha kulelea yatima ndivyo alivyofundishwa, kula, kulala na kupumzika tu. My friend, hebu anza kukatakata hivyo vitunguu. Mimi naenda kuongea na rafiki yangu, umalize haraka before mume wangu hajarudi kazini. Hebu anza mara moja. Celine akajaribu kukata ila akaambulia kujikata kidoleni tu. Alicent akafurahi sana na kumwambia yeye ajali, anaenda juu, akirudi akute ameshamaliza, iko kidonda chake atajitibia mwenyewe. Huyo ndo Alicent bana. Sasa mida usiku, baba mwenye nyumba amerudi kutoka kazini, anasalimiana na mkewe kipenzi Alicent na anamuuliza Celine yupo wapi. Yaani hajasikia sauti ya babake kama amerudi nyumbani, na anamuita Celine, anakuja na kumsalimia babake, na Denzel anashangaa kuona ana kidonda mkononi. Akamuuliza nini kimetokea. Alicent akadakia na kusimama upande wa Celine na kumwambia mume wake alikuwa anapikapika, na Celine akamwomba mama yake amfundishe kukata vitunguu, na Celine anachangia mada kuwa ilikuwa ajali ndogo tu. Na Denzel anamtaka mkewe awe makini sana akiwa na mtoto huko jikoni. Anajifanya kuwa mwema kwangu siku zote baba akiwepo, ila anipendi mimi, ananichukia. Leo mapema nimesema uongo, Mungu atakuwa amenikasirikia mimi na nitaenda kuchomwa moto kuzimu. Inabidi niende kwa baba na kumwambia ukweli wote. Na Celine akakata shauri na kwenda kumwambia ukweli baba yake, anahisi ana hatia. Denzel anatoka kuoga, anamuuliza mkewe amepokea simu kwa mwalimu wa Celine kwa sasa hivi performance yake imeshuka na mtoto anachelewa kufika shule na inaonekana anaenda kwa miguu shuleni badala ya kupelekwa na gari. Ila Alicent akaruka mita 100 na kusema yeye anampeleka na gari na kumshusha nje ya geti la shule. Itakuwa tu walimu wanajifanya tu kama wanajali sana watoto. Kama ingekuwa kweli Celine angeshasema hebu tupotezee tu kipenzi, vaa twende tukale. Sasa huko mezani Celine anaonekana yuko poa na baba anamuuliza binti yake kama yuko okay.
Na mama ana mind na kuuliza, mbona hujawahi kuniuliza mimi kama nipokee? Yaani naamka mapema, napika, nafanya kazi zote, hujawahi kuniuliza hivyo. Na pia mimi nachoka, nahitaji dada wa kazi anisaidie, maana nikimfundisha kazi ndogo ndogo binti yako maneno yanakuwa mengi. Hivyo nitafutie dada wa kazi. Celine binti yangu, si upokee eh? Ndiyo mama, hebu nenda jikoni kalete bakuli la saladi, nimesahau haraka. Na baba akasema ngoja aende yeye. Na huku mama anampiga binti Celine kujifanya mnyonge sana ili baba yake ajue ndo nini. Akiongea tu atamnyongelea mbali kama hivi. Celine alikosa usingizi akawa amejikalia zake mezani tu. Na baba anakuja akamkuta na kumuuliza mbona hajalala mpaka muda huu. Na Celine akamwambia, mshua ulinifundisha mtu akisema uongo anaenda kuzimu na anachomwa moto. Ndio nilisema hivyo, kulikoni? Na Celine akafunguka kila kitu kuhusu mchana na hadi kujikata kidoleni. Haikuwa ajali, bali mama alimforce kukata vitunguu wakati alimwambia hajawahi kupika na hajui, ila alimforce. Baba alichukia na kumwambia binti yake asiwe anamficha kitu chochote kile kinapotokea, na akamtaka binti yake aende akalale. Denzel karudi nyumbani akiwa mnyonge sana, na mkewe anamuuliza muda huu si inabidi apumzike, sio kufanya kazi za ofisini kutwa nzima. Denzel anafunguka na kumwambia ukweli kuhusu kumtaka Selina aseme uongo kwa tukio lililotokea mchana. Oh, amekuambia kumbe? Mimi nilikuwa nimechoka sana nikahitaji mtu wa karibu kunisaidia kazi. Ndio Selina akafanya. Kuna ubaya gani jamani? Selina ana miaka 8 tu na aweze kupika. Iweje wewe umfosi kama unataka ajue kupika, inabidi unamuita, anakuwa karibu na wewe, anakuwa anajifunza akiwa anatazama mdogo mdogo hadi anajua. Sio kama hivyo ulivyofanya wewe. Sasa wewe unakasirika nini? Nimekuambia alitaka mwenyewe kukata, nimzuie au nifenyeje? Na kama umechoka au hutaki Selina afanye kazi humu ndani, ondoka nyumbani kwangu mara moja. Denzel akashangaa kuambiwa aondoke. Umenisikia? Ondoka humu ndani. Na Alicent yule anaondoka zake. Asubuhi wanajiandaa kuelekea kazini na Denzel anamuuliza mkewe kama yupo tayari, ila Alicent hakujibu kitu tu, akaondoka. Inaonyesha bado amekasirika kwa kufokewa na mume wake. Alicent karudi nyumbani mapema na kuanza kumfukuza Selini na kumwambia asimsumbue, asogee mwenyewe na ajichagulie fimbo inayomtosha saizi yake kutoka Mix by Alicent. Selini akachagua fimbo na akamwambia, nataka uteseke, nataka utabike, maana hauna adabu. Ila mtoto aliomba sana msamaha ila hakuelewa. Pokea hii kwa jina la Yesu Kristo. Kilichoendelea hapo shuhudia mwenyewe. Mlango wako huko, mume wangu amerudi sasa, ole wako. Ole wako umwambie mume wangu kuwa leo nimekuadhibu. Ehe, ehe. Selini, nitakuua. Nimesemaje? Utaniua. Haya, tabasamu huko. Tabasamu zuri. Hebu futa machozi yako hayo na ushuke chini mara moja. Ehe, ehe. Unalia tena? Hapana, nilikuwa nakohoa. Oh, ukikohoa eh? Haya, shuka chini haraka. Baba karudi na kumuulizia kipenzi chake kama kawaida. Akaambiwa yupo ndani kalala. Akashangaa sio kawaida yake Selini kulala. Kuna nini? Yupo okay au? Si unajua katoka shule, kachoka, kalala tu. Kuwa na amani mume wangu. Ila huku chumbani ni kilio tu kwa mtoto yatima Selini. Anateseka kwenye jumba la kifahari kama hili bila sababu yoyote inayomfanya Alicent kumtendea hivi. Baba, nataka kukuuliza swali. Hivi kuna jambo baya nimefanya hadi mimi kuwa hivi yatima au kutelekezwa na wazazi wangu? Baba akamkumbatia binti yake, maana ni swali gumu kwa mtoto wa miaka 8 kuuliza. Hapana, hakuna kitu umefanya hadi uwe yatima, maana we ni mtoto wa Mungu na Mungu anakupenda kama mtoto wake. Sawa mwanangu, mimi nipo hapa, hakuna jambo hata moja litakupata. Nitahakikisha na kupeleka shule nzuri na hadi unakuwa binti mkubwa. Ila nataka kujua kwa nini umeuliza hivyo, au kuna mtu yoyote anakutishia? Jua mimi baba yako nipo hapa, hakuna mtu wa kukufanya ujisikie vibaya, kwa wewe ni mtoto wangu. Mapema asubuhi Alicent hajachemsha chai, anadai anataka dada wa kazi humu ndani, amechoka kufanya kila kitu yeye mwenyewe. Ila Denzel anamwambia ni wafanyakazi wangapi wamewaleta humu ndani, nini kimetokea? Si amewakataa? Sasa hivi anataka dada mwingine. Yaani unaniletea mfanyakazi mtu mwenye nyashi kubwa kuliko mimi. Ona nyashi yangu hii, afu unamleta mtu ananizidi, hii sikubali. Denzel karudi nyumbani na dada wa kazi kama mkeo alivyotaka, na wakatambulishana, na tunafahamu anaitwa Miss Victoria. Na Denzel akaingia ndani ili Alicent amuoneshe mazingira. Ile inaonyesha kuna siri kubwa kati ya Miss Victoria na Alicent. Denzel akaitwa na kuambiwa kwamba Miss Victoria hajatokea kumpenda kabisa. Ila mume wake akamwambia itakuwa huyu mtu wa tatu kumrudisha, ila hamu hii hakuna mtu kuondoka hapa, atapambana na hali yake. Na Miss Victoria anamwambia Madam Bosi asiwe mkali, siri yake ipo mikono salama, asiwe na shaka, atafunga mdomo wake.
Alicent yupo na Vera anamwambia kadri siku zinavyoenda, yani anapomuona Celine anajikuta anamchukia tu na kama apige kelele hivi, yani aelewe kama amuue tu. Wewe mtoto wa watu amekufanya nini hadi utake kumuua? Au tumuulize Miss Victoria kuhusu nani? Hebu ondoka hapa, sio unasikiliza maongezi ya watu. Na Miss Victoria akaondoka. Kuna siri gani kuwazunguka hawa watu? Tutajua mbeleni. Alicent anashtuka kutoka usingizini, anaangalia saa, anagundua amechelewa, anaamka fasta na kutoka nje, huku Celine anaingia jikoni huku anatetemeka kinoma kwa baridi. Alipoulizwa mbona anatetemeka hivyo, ndipo tunagundua kumbe Alicent alimfungia nje kama adhabu. Kwa hiyo ndio maana alipoamka akaona amechelewa, isije Denzel akarudi na kumkuta Celine nje. Alicent anaagana na mume wake asubuhi hii na kumwambia Celine aende chumbani kuchukua nguo zake afue na zitakate. Celine akajibu yeye hajui kutumia mashine ya kufulia, ile mama yake anataka aende akafue kwa mikono yake. Na hesabu 1, 2, 3, potea hapa. Sasa Celine ameamshwa saa 12 na mama yake, anamtaka amke aende chini akafanya usafi nyumba mzima, na Celine akapiga chafya. Alicent akachukia kinoma, ni dharau, yani unataka kunifukuza nyumbani kwangu au hutaki kufanya kazi nilizokuagiza kwa kunikolea mimi? Hebu amka haraka kafanya usafi. Celine kashuka chini na kuanza kudeki sebleni, na Alicent anakuja na kumwambia hivi ndivyo alivyokuwa na deki huko kituoni, sio? Na Celine akapiga ukunga baada ya kukoswa kupigwa kibao. Miss Victoria anakuja na Alicent akachenji gia angani na kumuuliza nani kampa kazi ya kudeki Celine. Miss Victoria akasema alikuwa ndani, hajui kilichokuwa kinaendelea huku nje. Na Celine akamwambia mama yake, wewe ndio umeniambia ni deki, unasemaje Celine? Akampiga kofi Celine na dogo akadondoka chini. Alicent akaona kama Celine anamuigizia, ila kila akiamshwa haamki. Akamwambia Miss Victoria akalete maji na wakampeleka chumbani. Walijitahidi sana kumwamsha na baadaye dogo akaamka, ndio ponapona ya Alicent, maana aliwaza atamwambia nini mume wake. Siku iliyofuata Celine anaandaliwa ili aende shule na mama yake anakuja na kuwa leo ana emergency hawezi kumpeleka shuleni, hivyo atampa hela aende mwenyewe. Enzi zake yeye walikuwa wanaenda kwa miguu shuleni, tena umbali mrefu, sio sasa hivi wanapelekwa na gari. Na Alicent akamchukua Celine na kwenda kumshusha njiani na kumwambia kila siku alikuwa anamwambia akariri njia ya kwenda na kurudi nyumbani. Sasa leo ndio ile siku imefika, ashuke aende shule na arudi mwenyewe nyumbani. Denzel akapiga simu na kuuliza mkewe yuko wapi, maana amepigiwa simu Celine kapata ajali, na simu ikakatwa. Alicent akageuza na kuelekea hospitali. Mida usiku wazazi wanagombana kwa nini Celine kapata ajali ndani ya taksi, na mama yake anadai alimpeleka hadi nje ya geti la shule. Sasa mbona aingie akilini mtoto aliyefikishwa shule akutwe ndani ya taksi? Wakabishana sana hapo, ila Alicent anasimamia misimamo yake. Akawaza kuwa Celine akiamka kutoka kwenye koma ataongea ukweli wote, inabidi akafanye jambo ili kuweka sawa. Miss Victoria anakuja kumwambia madam bosi wake baada ya kwenda kwenye hospitali alipolazwa Celine, amegundua kuwa Celine ana alama nyuma, hivyo Celine ni binti yake wa kumzaa aliyemuuza hapo zamani. Aweke hilo akilini mwake. Alicent akashtuka kusikia hivyo, imekuwaje amekuwa amemtesa binti yake mwenyewe wa kumzaa. Na Denzel karudi kutoka hospitali analeta taarifa kuwa Celine amekata moto. Alicent alilia sana, amempoteza binti yake kwa mikono yake mwenyewe. Inaumiza sana. Sasa maisha yakazidi kuendelea bila uwepo wa Celine, ila Alicent hakuacha kuota ndoto za kumuona Celine akiwa amelala anamlilia. Siku nyingine akiwa anapika jikoni, vyombo vinatikisika vyenyewe hadi kudondoka chini na kupasuka. Yaani ni mauzauza mtindo mmoja. Akaenda kwa Vera na kupewa dawa ya kufukuza mauzauza yote ya kumuona Celine nyumbani kwake ili aishi kwa amani. Akaenda nyumbani na kuanza kumwaga dawa huku akinuia kuondoka kwa pepo la Celine nyumbani kwake. Denzel anakuja na kumuuliza ndio nini iko anafanya, ila Alicent anamwambia anahisi kuna uwepo wa pepo la Celine humu ndani, ila Denzel akasema sio kweli, ni fikra zake tu. Alicent akiwa zake anaperuzi, acha mzimu wa Celine umtokee, akataka kukimbia ila akaambiwa akae chini, na Celine akasimama na kuanza kumfuata Alicent. Alicent akaziba macho yake asimuone huku anapiga kelele sana, hadi Denzel na Miss Victoria anakuja wanamuuliza kuna nini. Anasema ameuona mzimu wa Celine ukiwa umeketi hapo au hawajauona. Denzel akamkumbatia mkewe ili kumpunguza wenge.
Vera akamwambia shoga yake kuna jambo, hadi mzimu wa Celine unamtokea sana, afu ni yeye tu na sio mtu mwingine. Ajitahidi kumsemesha ili ajue anataka kitu gani kwake. Yaani binti yangu niliyemtelekeza mara mbili kwa mikono yangu, nawezaje kumtazama usoni? Na mara Victoria anashuka ngazi, aliposikia maongezo hayo akateleza. Acha Vera na Alicent wapige mayowe kujua ni mzimu wa Celine. Alicent akiwa kitandani anashangaa mlango umejifungua wenyewe, akapiga kelele kumuita mume wake na kumuuliza kama alipoingia rumu aliacha mlango ukiwa wazi, ila akajibiwa aliufunga. Na Alicent akachoka akapiga goti na kusema ukweli, kuna jambo nataka kukuambia, ila sijui utalipokeaje na utahisi vipi, ila nipo tayari kwa adhabu yoyote ile. Denzel anashangaa mkewe kuongea hivyo, anauliza kuna jambo gani sasa? Baadaye Vera na Victoria wakaitwa na stori mzima ilikuwa hivi. Alicent alipojifungua mtoto alitokea kumchukia tu huyo mtoto, hivyo akashirikiana na Victoria kwenda kumuuza, kwani mama Victoria alikuwa mfanyakazi wa huyo mtu aliyeuziwa mtoto. Sasa bahati mbaya bosi alikufa kwa ajali na yeye hakuwa na uwezo wa kumtunza Celine, akampeleka kituo cha kulelea watoto yatima na akakutana na Denzel na kumleta nyumbani kwake. Hivyo Alicent alipata nafasi ya pili kuwa karibu na binti yake, ila alipokuwa anamuona Celine alikuwa anamkumbusha mtoto wake aliyemuuza, ndio akawa anakasirika sana na kupata hasira, ila anajuta kumpoteza Selina wake. Denzel akawafukuza Vera na Victoria kwani walimficha siri hiyo, na Alicent akakiri kuwa akumfikisha Celine shuleni. Hivyo Denzel akasema kama angempeleka hadi shuleni Celine leo angekuwa hai, na kumsamehe mkewe kwa kosa hilo hawezi. Alicent akachukua ua na kwenda kwenye kaburi la Celine na kuomba msamaha kwa yote aliyomfanyia, kikubwa anahitaji msamaha wake. Ila ndio hivyo tena, bahati haiwezi kujirudia mara mbili. Celine ameshampoteza tayari. Usiku huu Alicent anamsihi mume wake amsamehe, amejifunza kutokana na makosa na hakuna kosa ambalo mtu anashindwa kusamehewa. Ila Denzel akamjibu kwa sasa bora aondoke nyumbani kwake, hawezi kuishi na mwanamke aliyejaa na siri nyingi. Kama baadaye atamhitaji basi atamrudia, ila nao asepe tu nyumbani kwake. Hivi Alicent anastahili kusamehewa kwa kupewa nafasi ya pili? Niandikie komenti yako hapo chini. Na upande wa pili tunamuona Celine yupo juu ya kaburi lake. Na hadi kufikia hapo nimeumaliza huu mzigo wa kuitwa A Second Chance. Mimi naitwa Majis Junior. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Till next time. Ciao.